Mahakama ya Rufani imebariki adhabu ya kunyongwa hadi kufa kwa wakazi wawili wa mkoa wa Ruvuma waliomuua aliyekuwa mlinzi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Songea mjini Rashid Machupa. Waliohukumiwa ni Twaibu Ngido na Sadara Machopa ambao kwa pamoja walishtakiwa kwa kosa la mauaji kinyume na kifungu cha 196 na 197 cha kanuni ya adhabu. Rufaa hiyo inatokana na uamuzi wa Mahakama Kuu Kanda ya Songea uliotolewa Septemba 28 mwaka 2022 katika kesi ya mauaji namba 23 ambao uliegemea zaidi maelezo ya onyo ya watuhumiwa hao pamoja na maelezo ya ziada waliyotoa mbele ya mlinzi wa amani ambapo walikiri kutenda kosa hilo. Mahakama ya Rufani iliyoketi Songea ilitupilia mbali rufaa hiyo ya jinai namba 478 ya mwaka 2022 baada ya kujiridhisha kuwa upande wa mashtaka ulithibitisha kosa hilo bila kuacha shaka yoyote. Majaji baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili na kupitia kumbukumbu za rufaa hiyo walieleza kuwa shtaka hilo lilithibitishwa kikamilifu na kukiri kwa warufani wenyewe ambao wameeleza mambo hayo hawakuyapinga waliposemewa mahakamani wakati wa kusikilizwaji. Uamuzi huo wa mahakama ya rufani uliotolewa jana na majaji watatu ambao ni Agastini Mwarija, Rehema Karefu na Omar Athman Makungu na nakala yake kuwekwa kwenye mtandao wa mahakama. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.